Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba timu ya Young African siku ya kesho wanakwenda kucheza mchezo wa kirafiki, lakini pia wanakwenda kusherehekea kilele cha wiki ya mwananchi, wiki ambayo ilianza tarehe 1. Wamefanya shughuli mbalimbali za kijamii na siku ya kesho ndio kilele chake, wanaadhimisha kilele hicho na watatamatisha kilele hicho kwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa Uganda, timu ya Vipers United. Na tayari timu ya Vipers United washatua Tanzania na siku ya leo wametembelea uwanja Benjamin William Mkapa ambao utatumika kwa sherehe zote za kesho, lakini pia wamefanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya kuikabili Yanga kesho katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Timu ya Vipers United ndio wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya Uganda kwa msimu 2021-2022, huku pia Yanga wao wakiwa ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu huo huo wa 2021-2022. Lakini pia story ambayo nakuletea hapa ni kuhusiana na mchezaji ambaye amezungumzwa sana katika vinywa vya mashabiki wengi wa hapa Tanzania wa upande mbili, upande wa Yanga na upande wa Simba. Simba na Yanga tunafahamu ni watani wa jadi, na imekuwa ni kawaida kuona mchezaji akitajwa Simba na Yanga atatajwa. Mchezaji akiwaniwa na Simba utakuta na Yanga wanamwania, mchezaji anawaniwa na Yanga na Simba utakuta wanamwania. Ni mambo ya kawaida na tumeyashuhudia mambo hayo. Mchezaji tunadhani anaenda timu hii afa anaangukia upande wa pili. Timu ya Simba Sports Club ndio kama timu ambayo ilionekana kuwa na malengo zaidi ya kumpata mchezaji Lobi Cesar Manzoki, mchezaji mwenye uraia wa DR Congo, mchezaji ambaye ametumikia timu mbalimbali wakiwemo AS Vita wa Congo huko huko. Miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao tukitazama kwa msimu uliopita 2021-2022 amekuwa top scorer katika ligi kuu ya Uganda akiwa na timu ya Vipers United. Kipindi Lobi Manzoki Cesar akiwa timu ya AS Vita ndiye alikuwa anamkalisha bench Fiston Kalala Mayele. Nadhani hiyo ifahamike hivyo, chini ya kocha Florent Ibenge. Chini ya kocha Florent Ibenge, Cesar Lobi Manzoki alikuwa anacheza, alafu Fiston Kalala Mayele anakwenda bench. Lakini Fiston Kalala Mayele ndiye amekuwa mshambuliaji tishio kwa msimu uliopita, japo hakuwa top scorer. Top scorer akawa ni mzawa kama tunavyofahamu, lakini alikuwa mshambuliaji tishio. Amekuwa mshambuliaji ambaye amekuwa trending kubwa, amekuwa na style fulani, yani ni mfungaji mzuri lakini pia ni mshangiliaji mzuri. Lakini huyo huyo alikuwa anakalishwa bench na Cesar Lobi Manzoki, top scorer wa nchi ya Uganda kwa msimu 2021-2022. Sasa Simba Sports Club wamemfuatilia kwa ukaribu sana mchezaji huyu, lakini timu ya Vipers ni kama walikuwa na ukaribu sana na Yanga, wakaamua kuweka ngumu. Mkataba aliokuwa ameubakiza mchezaji huyu ni mkataba ambao unaisha mwezi wa 10, ni takriban miezi miwili tu ilikuwa imebakia. Lakini Simba walitakiwa watoe zaidi ya dola za Kimarekani 200,000 kupata saini ya mchezaji huyo. Simba wakalinganisha miezi ambayo imebakia ya mchezaji huyo katika mkataba, afu na pesa inayotajwa ni kubwa mno, zaidi ya milioni 480. Simba wakaona haina haja ya kumsajili mchezaji huyo, na ndio maana hadi sasa bado kuna vuta ni kuvute. Simba wanaendelea kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, lakini pia na uongozi wake, lakini Yanga wameingilia kati ofa hiyo. Siku ya leo mchezaji huyo amekutana na Engineer Hersi Said wakati wakiendelea na mazoezi na wakijiandaa na mchezo wa kesho, na wamezungumza, na kuna picha zipo ambazo zina trend kwenye mitandao zinazoonyesha wakizungumza. Lakini pia mchezaji huyo ameulizwa kuhusiana na yeye kujiunga na timu ya Simba au Yanga. Yeye amesema bado ana mkataba na timu ya Vipers United, mkataba wa miezi miwili, lakini kila jambo linakaribia kukamilika, yani yeye kuvunja mkataba na timu hiyo. Yeye amesema ashawasilisha maombi yake ya kutaka kuvunja mkataba na muda wowote utavunjwa mkataba kabla ya wiki kutamatika kwa wiki ijayo, na baada ya kuvunjwa kwa mkataba huo basi moja kwa moja atasema ni timu gani anajiunga nayo. Yani bado hajaweka wazi ni timu gani atajiunga nayo, lakini amesema kwamba anaenda kuvunja mkataba na timu ya Vipers, lakini kwa sasa bado ni mchezaji wa Vipers. Kama akifanikiwa kuvunja mkataba huo au vipengele vya kuvunja mkataba vikikamilika, basi moja kwa moja itafahamika yeye anakwenda kujiunga na timu gani na mambo mengine yatajulikana, lakini kwa sasa bado anahesabika kama mchezaji wa Vipers United, na ndio maana.
Maana ameongozana na kikosi cha Vipers United kuja Tanzania kucheza mchezo wa kirafiki mara baada ya timu hiyo mabingwa wa Uganda kualikwa na timu ya Yanga kushiriki mchezo wa kimataifa wa kirafiki katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Hayo ndio maneno ya Lobi Cesar Manzoki, mchezaji mwenye uraia DR Congo, akati akiulizwa na waandishi wa habari katika mazoezi waliokuwa wakijiandaa nayo, mazoezi ya mwisho kukabili mchezo wa kesho kati yao na Yanga, wakimuuliza je, atatua Simba au Yanga? Maana wameona anazungumza na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga, ambaye amekuwa akisimamia mambo mbalimbali ya usajili ndani ya timu hiyo. So ikawa ndio swali kubwa la kumuuliza, je, Cesar Lobi Manzoki atakwenda Yanga au atakwenda Simba? Na ukitazama upande wa Yanga kwa asilimia kubwa unaweza ukasema ni kama Yanga wamemaliza usajili, kwa sababu katika safu ya ushambuliaji wa Yanga wapo wachezaji wengi. Kuna Lazarus Kambole. Lazarus Kambole miongoni mwa wachezaji wazuri wenye historia nzuri ya kisoka. Lazarus Kambole amecheza Kaizer Chiefs, amecheza Zanaco, amecheza Zesco United, na wakati Lazarus Kambole akicheza Zesco ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni tishio. Baada ya hapo akaenda timu ya Kaizer Chiefs, lakini ndani ya Kaizer Chiefs alishindwa kuperform vizuri, hatimaye amekuja kuangukia Yanga, naye ni mshambuliaji na alikuwa anacheza hata timu ya taifa, tunafahamu jambo hilo. Lakini pia katika hiyo safu ya ushambuliaji ya Yanga kuna Fiston Kalala Mayele. Tunafahamu performance ya Fiston Kalala Mayele. Msimu uliomalizika ni miongoni mwa washambuliaji ambao walikuwa tishio, ameleta staili ambayo imekuwa maarufu, imetambulika kila sehemu, lakini ni kwa sababu anajua kushangilia na anajua kucheza. Amefunga idadi ya mabao 16 katika ligi, ametoa pasi ambazo ni assist, naweza nikasema zaidi ya 3. Hiyo imemnufaisha japo amekuwa mfungaji namba 2, yani namba 1 alikuwa ni mwingine, lakini yeye akawa namba 2. Lakini pia Fiston Kalala Mayele ndiye amefunga bao la msimu kwa msimu uliomalizika. Lakini pia katika safu hiyo hiyo kuna Heritier Ebenezer Makambo. Heritier Ebenezer Makambo kwa msimu uliopita hajapata nafasi zaidi katika kucheza, lakini kiasi fulani tumeona alichokifanya, hasa upande wa FA alifunga hat-trick. Kabla ya kujiunga na Yanga, Heritier Ebenezer Makambo alikuwa akicheza Oloya AC, na kabla ya Oloya AC alitoka Yanga. Wakati anatoka Yanga alikuwa na idadi kubwa ya mabao 19, lakini amejiunga na Oloya hakufanya vyema, kisha akarejea Yanga. Nadhani hapo imeeleweka washambuliaji wa timu ya Yanga ambao ni wa kimataifa. Kuna Lazarus Kambole, kuna Fiston Kalala Mayele, kuna Heritier Ebenezer Makambo, lakini pia bado wapo washambuliaji wazawa. Tunawafahamu akina Crispin Ngushi, bado wote hao ni washambuliaji. Idadi ni kubwa, na katika safu ya ushambuliaji Yanga wanao wachezaji wengi. So kila mtu anajiuliza Yanga wana haja gani ya kumsajili Cesar Lobi Manzoki. Lakini nadaiwa kwamba Yanga Sports Club wanahitaji wachezaji wengi wenye uzoefu kuelekea michuano ya kimataifa, na idadi ya wachezaji wanaosajiliwa kimataifa hata kama ikiwa kubwa huwa haiathiri chochote, ila katika ligi wanahitajika wachezaji 12, japo wachezaji watakaoanza ni wachezaji 8. Je, Lobi Manzoki kusema kwamba itafahamika kufikia mwishoni mwa wiki ijayo kwamba atajiunga na timu gani, lakini bado ana mikataba na timu ya Vipers United, lakini pia huku ikionekana ana ukaribu na Engineer Hersi Said, na huku ikitajwa kwamba Yanga Sports Club wamepindua meza, Lobi Manzoki haendi Simba tena bali atajiunga na Yanga. Swala hili wewe unalichukuliaje na utakuwa na maoni gani katika hili? Yanga wana haja ya kumsajili mchezaji huyo? Na je, kama kweli watakamilisha usajili huo, unawapa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time, bye bye.